Mgunda ameleta morali kwenye timu yetu, ameleta umoja kwa wachezaji. Sio kwamba wachezaji ni wale waliokuwa na Zoran. Kwa hiyo kikubwa ambacho amekiongezea Mgunda ni kuleta morali. Mgunda analeta unit. Unaona umoja, unaona wachezaji wote sasa hivi wanapambana. Kuna wakati wanasema toa Mzamiru, toa huyu, huyu hafai, huyu sijui nini. Sasa hivi Mzamiru mchezaji mzuri, huyu mchezaji, tunaona wachezaji wanapambana. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu anahamasisha, ameleta umoja, ameleta mshikamano, wachezaji wote ni sawa, anawapa nafasi na wote wanaitumikia klabu na tunaona matokeo yake. Mgunda ni kocha namna huyo. Kwa upande mwingine wa ukocha sasa nakuja. Mgunda ni kocha ambaye ana vyeti vyote ambavyo vinahitajika na CAF. Ana leseni, anaweza kuwa kocha mkubwa kwa sababu anafanya vitu vikubwa. Mimi nachotaka tu kusema kwa makocha wa Tanzania, wawe kama Mgunda, wafanye vitu vikubwa kama anavyovifanya Mgunda. Wasome, wawe na vyeti ambavyo vitawafanya na wao waweze kutumikia vilabu vikubwa kama Simba. Tunataka kuona makocha wa Tanzania wakienda kufundisha nje ya Tanzania. Hatutaki kuona makocha kama kina Mgunda wanabakia Tanzania peke yake. Tunataka kuona makocha wengine wakizalishwa. Tuheshimu vya kwetu, tusapoti vya kwetu, tuwape umuhimu wale ambao wanasapoti ambao ni watu wa nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi Mgunda ametuprove wa Tanzania kwamba na sisi tuna makocha wakubwa ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo bado tunasema lete Mgunda, Mgunda atafanya vitu vikubwa zaidi Afrika na Mgunda atafanya Watanzania tukajua kuheshimu vya nyumbani kwetu.
Kuna haja ya Mgunda tumpe mkataba kabisa?
Mpaka sasa hivi kuna haja kubwa sana.
Kuna haja kubwa sana.
Kubwa sana. Mimi nafikiri viongozi wetu wanaona. Nafikiri wanaona vitu ambavyo Mgunda anavifanya. Sio tu kuwa kocha, lakini ule umoja ambao unaoletwa kwenye klabu, sio wachezaji pekee yao, mpaka na klabu nzima. Unaona kabisa kwanza ukiangalia the way walivyoenda huko kwa kucheza na De Agosto Angola, umeona viongozi wengi wameenda, viongozi wamefuatana. Ile yote ni nini? Mgunda ameleta umoja kwenye klabu yetu, kuanzia wanachama na kila kitu. Kwa sasa hivi unaona tena ile kulalamika lalamika hakupo. Sasa hivi sijui mwache Matola hatumtaki, sijui nani Babla hatumtaki, sijui nani hatumtaki. Tena haipo. Hii yote ni kwa sababu timu inafanya vizuri. Timu ikiwa inafanya vizuri unaleta umoja kwa watu wote. So for me Mgunda anastahili, kama itawezekana, itawapendeza viongozi na wenyewe na wataona inafaa. Kama sisi mashabiki ambapo tunaona inafaa, apewe tu mkataba mrefu.
Miongoni mwa washambuliaji ambaye wanafanya vizuri sana hapa Tanzania na huwa haimbwi na wala watu huwa hawamzungumzii, Moses Phiri. Ni miongoni mwa mafodi ambao wanafanya vizuri sana lakini hajapata bahati ya kuzungumzwa sana. Watu wanamuona wa kawaida sana, tofauti na mshambuliaji wa klabu ya Young African Fiston Kalala Mayele. Wewe kwako Moses Phiri unamuonaje? Ni forward wa aina gani?
Kwanza tumpe heshima yake Phiri. Tunampa saluti. Phiri alikuja Tanzania, kama unakumbuka Phiri aliimbwa sana kabla ya usajili wake, ilikuwa dirisha dogo mwaka jana, watu wakasema anakuja na nini, mambo yakawa mengi, aliimbwa sana kipindi kile. Watu wakamzoea, wakaona wa kawaida kwenye midomo yao. Phiri alipokuja hakuchukuliwa kwa umuhimu kwa sababu watu walishakuwa na ile hamu wakaimaliza. Kwa hiyo wakaona ni mchezaji wa kawaida. Lakini vitu ambavyo anafanya Phiri ni vitu vikubwa ambavyo watu wengi hawavioni. Kwa nini? Kwa sababu tayari watu unajua siku hizi kuna wenzetu wana mambo yao, wana namna yao ya kupromote klabu yao na wachezaji wao. Kwa hiyo kwa kutumia ile namna ndio maana sasa hivi unaona Phiri hazungumzi sana. Lakini sisi tunachosema watu wa Simba, sisi tunataka wasimzungumzie sana Phiri. Wamwache tu. Ila matendo ya Phiri vile anavyovifanya ndio vitawaprove kwamba Phiri ni mchezaji wa namna gani. Sasa hivi wameanza kumzungumzia, wanaanza kumsema sema. Sisi tunasema hivi, nyie wasimzungumzie sana. Ila wenyewe watakachokuwa nakiona ni Phiri akiwa anacheka na nyavu, atakuwa mfungaji bora kwa msimu huu, na mimi nina uhakika kwa sababu kwenye mechi 8 za hivi karibuni zote Phiri amefunga magoli. Unawezaje kusema, utaachaje kumzungumzia mchezaji wa namna hiyo? Lazima tumpe heshima yake. Sisi tunaamini kwamba ni mchezaji mzuri na watu wote watampa heshima kwa sababu tu hazungumzwi, ila vitendo, magoli yake yatazungumzwa.
Mimi kidogo tutoke huko kwenye swala zima la soka, tuje kidogo katika mambo binafsi. Sasa hivi imekuwa kama ni tabia, ukiacha miaka 4 miaka 5 iliyopita huko nyuma, tulikuwa hatuwaoni kina mama kuingia katika ushabiki wa soka, kuwa viongozi wa soka. Wewe kwako imekuvutia nini mpaka kuwa kipaumbele kupenda soka? Tuanze hapo kwanza.
Hey.
Mimi ukisema hivyo sio miaka mingapi, mi nimeanza kusupport au kuipenda Simba au kupenda mpira nikiwa mdogo. Tukiwa vijijini tunasikiza mpira kwenye redio. Si kwetu ni kijijini kabisa, hakuna TV kipindi hicho.
Ni wapi huko?
Ni mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, vijijini.
Ni Moshi.
Umenielewa?
Hata gari halipiti huko.
Yaani kipindi hicho ilikuwa ni tunasikiliza mpira kwenye redio. Mimi ni mtoto wa mkulima na mfugaji. Kama kauli mbiu yao ile iwe jua iwe mvua. Unajua ile kauli mbiu zetu sisi watu wa ile ilikuwa kauli ya kilimo, ilikuwa ya wakulima na wafugaji.
Wataka niambie kauli mbiu ya Yanga ya wakulima.
Ile ndio kauli, si ndio wanaomba mvua.
Ni Yanga sasa.
Mvua ikizidi jua, si ndio wakulima. Sasa wewe kwenye mpira unakujaje na kauli mbiu hizo? Okay. So babangu mimi ni Simba. Sasa mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Kwa hiyo wakati mwingi nilikuwa naenda shamba, wakati mwingi tulikuwa tunaenda kuchunga ng'ombe na baba. Kwa sababu mimi ndo mtoto mkubwa. Kwa hiyo baba alikuwa na redio yake, anapenda kusikiliza mpira. Kwa hiyo ile akawa ameiturithisha sisi familia nzima. Kasoro mama yetu ndio yuko upande mwingine. Ameturithisha ile familia nzima kutoka tunasikiliza mpira kutoka udogoni. Tukaenda tunakuja uwanjani, wakati tunakuwa tumetoka vijijini sasa tunakuja mjini, tunaenda uwanjani na nini, mambo yalikuwa mengi, lakini mpira tumeanza kuupenda kutoka udogoni. Na umesema wanawake. Wanawake lazima tupende soka kwa sababu pia kuna timu za wanawake zinacheza football. Kwa hiyo football ni ya wote, football sio ya wanaume peke yao. Na that's why na sisi tunajitokeza kusupport mpira. Sasa hivi mimi ni mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike ambaye nafikiri kwa hii misimu mitatu nimeweza kuhudhuria mechi zote za Simba, iwe ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, manake mikoani, na nafikiri na mechi moja ambayo nimeweza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo sio tu wanaume pekee wanaweza, na sisi pia tunaweza kusupport. Tunataka tuwaoneshe kwamba tunaweza. Mwanamke CEO baba, unaona vitu anavyovifanya pale Simba ni mwanamke.
Barbara Gonzalez.
Kwa hiyo wanawake pia wanaweza kuongoza na wakafanya vizuri kama
Na hii nayo pia inaweza ikawa ni chachu ya nyie kuvutiwa kwa utendaji kazi wa Barbara.
sana sana. Mimi Barbara kwangu tuseme ni role model. Ni role model wangu mimi.
Nilitaka nije huko.
Najifunza vingi, naona vingi anavyovifanya. Na nataka niseme kuna zile kauli ambazo watu wanazungumza mpira ni umalaya, watoto wa kike wakienda kwenye mpira wanafuata umalaya au na nini, lakini sasa hivi tunataka kuambia mtoto wa kike kama mimi nimeweza kuwa shabiki bora 21 22, kama nimeweza kuwa shabiki bora, mimi ni mtoto wa kike na naweza kusupport mpira, mbona sio mwanaume? Kwa hiyo wanawake pia wanaweza kusupport mpira. Hayo mambo mengine ya umalaya na nini ni tabia ya mtu binafsi, lakini mtu anapenda mpira na sisi tunasupport mpira na tuna uwezo wa kuongoza mpira. Sio tu wanawake wanaongoza hadi nchi, lakini wanawake kwenye mpira pia tunafanya vitu vikubwa sana. Barbara amechaguliwa kwenye kamati za CAF, ni mwanamke, ni Mtanzania, ametoka Simba Sports Club. Maanake kwamba wanawake tunaweza. Kwa hiyo wanawake tusidharaulike, tunaweza kusupport mpira na tunaweza kufanya vitu vikubwa kwenye mpira kuliko hata wanaume.
Neno moja kwa afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba siku yake ya kuzaliwa hii leo, unamwambiaje?
Kwanza, happy birthday Ahmed, happy birthday meneja au afisa habari wa Simba. Tunaona kazi yako ni kubwa sana unaifanya kwenye Simba, na sisi pia mashabiki tumejifunza kutoka kwako, na leo tumekusanyika kama mashabiki wa Simba, tumekuja kusapoti vile vitu ambavyo unavifanya. Umeleta mshikamano kwa mashabiki, umeleta umoja kwa mashabiki kutoka chini kwenye matawi, tunaona vitu umetuunganisha, na leo ndo maana mashabiki mbalimbali tumeweza kukutana na tumekuja kufanya kitu kikubwa. Tunachokuambia, tunakuombea heri. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, akujalie maarifa, uweze kuishi miaka mingi na ufanye vitu vikubwa kwenye klabu yetu, na tunaamini kwamba utakuwa afisa habari wa kudumu kwa Simba Sports na utaleta mambo makubwa sana.
Watu wanamfananisha Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Mbingu na ardhi.
Vitu tofauti.
Yaani Ahmed ni mbingu, alafu yule jamaa ni ardhi.
Inamaanisha kwamba
Hivyo. Yaani kwani mbingu na ardhi unaziona?
sijui, niambie.
Manake mbingu ziko juu mbali. Huyo ni Ahmed.
Alafu mbingu nini ardhi?
Jamaa yuko chini bado hawezi kuvaa viatu vya Ahmed, hawezi kufikia kile anachokifanya Ahmed Ally. Mpaka sasa hivi bado hawezi. Kwanza ni muda mfupi ambao ameingia Yanga. Hauwezi kumfananisha na Ahmed ambaye tayari karibia anaenda kuwa na msimu. Kwa hiyo hauwezi kumfananisha na Ahmed. Ahmed bado yuko juu na anafanya vitu vikubwa. Yule jamaa mimi nafikiri uchambuzi ndio uliokuwa unamfaa. Ila kwenye masuala ya usemaji wa timu bado, au uafisa habari wa timu bado. Kwa sababu Ni afisa habari ambaye ametoka kwenye uchambuzi, anaujua mpira, anajua mpira una njia.
Majirani zenu walifanya hamasa kama hizi, klabu ya Young Africans kuweka hamasa na mwisho wa siku watu wakajaa pale uwanjani, lakini kitu ambacho kilichoenda kutokea pale ni aibu kwa taifa. Hili kwako unalizungumziaje?
Kwanza hawakujaza ule uwanja. Sisi tutaujaza uwanja, maanake uwanja utatapika mpaka watu watabaki nje ya uwanja. Wao hawakujaza uwanja, kulikuwa na mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana uwanjani. Kwa hiyo hawawezi kufikia hatua ambayo sisi tunafikia. Sisi tuna uwezo wa kujaza uwanja kwa wakati wote, kwa sababu sisi ndio timu ya kwanza Tanzania na Afrika nzima kuwa wanaojaza uwanja wa Mkapa. Hamasa za kwao zilikuwa hivyo na wakaweza kudraw mechi yao. Simba ni tofauti na Yanga kwa sababu sisi kwenye mashindano ya CAF tushafika hatua kubwa sana. Kwenye mashindano haya tushakuwa wazoefu, tunajua mashindano haya yanahitaji nini, tunayaheshimu na tunajua discipline ya kupambana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tuna imani kubwa na timu yetu na ndio maana tuna nguvu na ari ya kuhamasishana kwenda kumaliza dakika zingine 90 kwa Mkapa.
Mchezo uliopita kule Angola mliweza kupata ushindi wa magoli 3-1. Kwa nini tena bado mnaweka hamasa na ikiwa bado mnaongoza msingi wa magoli 3-1? Hii imekaaje?
Hii kwanza ni kuleta umoja. Kuleta umoja kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Kwamba wale walioenda kupambana Angola walienda uwanja ukiwa mweupe kabisa. Maanake mashabiki hatukuweza kwenda. Sisi tunakuja nyumbani kwetu kwa Mkapa. Kwanza tunapoingia uwanjani tunatoa viingilio, tunaisupport klabu inapata vipato. Iko kipato ambacho kinapata klabu inaweza kuendesha mambo kama haya ambayo ni kuiendesha timu na mambo mengine. Kwanza shabiki, kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kwenda uwanjani kutoa kiingilio chako. Hiyo ni support ya kwanza. Support ya pili ya shabiki ni kununua jezi au kununua vifaa ambavyo vinahusiana na klabu yake. Hizo ndo support zetu. Kwa hiyo kwa sisi kwenda uwanjani na kujaza uwanja ni kuisupport klabu na kufanya wale wachezaji wahamasike na kucheza vizuri zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi kwa Mkapa tulisema yale magoli 3 kule hayatutoshi kwa sababu walikuwa peke yao. Sasa kwa sisi kuwepo kwa Mkapa na kujaza uwanja, maana tutafunga magoli mengi zaidi na kufuzu. Kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Kama tuliweza kushinda Botswana tukaja hapa wakatutoa, maanake chochote kwenye mpira kinawezekana. Kwa hiyo kwa support yetu maanake tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo kinachopaswa ni sisi kuja uwanjani na kutoa support kwa timu yetu kwa namna yoyote ile ili tuweze kupata ushindi.
Mfano Juma Mgunda angekuwa sio Mtanzania na kazi ambayo anaifanya Juma Mgunda kwa kipindi hiki tangu akabidhiwe timu.